Kuomba, kubali kuomba. Lakini pia kule shuleni wengine tunasoma, hebu tujiunge na vile vikundi ambavyo viko shuleni, maana pia vina maombi. Kuna wakati huwa wanafunga, kubali kufunga, usikae kule alafu unajificha ficha. Haleluya. Taenda na somo letu ambalo jana tuliliacha. Bahati nzuri somo lile limebadilika. Kwenye ratiba yangu naambiwa nitafundisha mwongozo, si ndio? Lakini nitafundisha leo kipindi hiki tu, hapana kingine nampa baba askofu. Sema amina. Nampa baba askofu kwa sababu kesho mimi nitafundisha viwili vyote. Sema amina. Kwa hiyo saa hizi chukua kitini chako cha uchumba, ndio tunaanza nacho. Kwa nini tunafundisha? Alafu somo hili nafundisha mimi, na nafikiri mimi nikifundisha na uwezo wa kusikiliza hata mtoto. Huwa najua kuna watoto, huwa najua kabisa kuna wadogo kabisa wale wa chini. Kwa hiyo ninapofundisha huwa nakaa katikati. Kwa nini tunaanza kuwafundisha wadogo? Nilisema siku ya kwanza ili wasikosee. Wanapokuwa wakuwe wakiwa wanajua, kwa sababu hao wadogo unaweza ukaona wewe ni wadogo, lakini shuleni wamefundishwa vitu vingi sana. Wameambiwa, wameelekezwa, yaani wanajua kila kitu. Kwa hiyo kumbe na sisi huku tusichelewe, tunatakiwa kuwaelekeza mnavyoendelea kukua. Asikudanganye mtu, yaani mtu asikwambie 1 2 3, atakuwa anakudanganya. Lakini pia wewe ambaye umefikia kwenye hatua hii, namna gani unaweza kuingia ili na huyu akielewa tu, kumbe huwa wanaingiaga hivi. Akikuona wewe dada yake unachepuka, naweza kukuambia kwamba hapo dada sio kweli. Sema amina. Yaani atakukatalia dada, hapo nachepuka njia. Kwa hiyo kwenye kitini chetu kile tulipita kwenye namna ninavyoweza kupata mchumba mzuri, tukaangalia sifa za mtu anayekubalika na anayetakiwa achumbiwe anakuwaje, lakini namna gani majibu yanaweza kuja. Sema amina.
Amina.
Majibu huwa inategemea, unawasiliana na Mungu namna gani. Kabla ya kuomba hilo, huku nyuma una maombi ambayo wewe ulikuwa unaomba. Wakati yule mtumishi aliyetumwa na Ibrahimu kwenda kumtafutia nani? Jamani, kumtafutia nani?
Isaka mke.
Isaka mke. Alikuwa na vigezo, alitamka vigezo. Na nirudie pale jana Bishop wakati anaongea akasema alitamka vigezo, hakusema awe mtanashati, sijui mrembo, sijui nini. Nakumbuka vile. Wangapi wanakumbuka kwamba askofu jana alisema? Kwa hiyo yeye alitamka vitu ambavyo alitakiwa avione. Unapataje jibu? Jibu inategemea majibu mengine wewe unayapataje. Kwenye somo langu Mungu anaweza kukujibu kwa kutumia watu, akatumia maono, akatumia ndoto, lakini pia akatumia dhamiri. Kwa hiyo Mungu hafungiwi na njia moja. Mungu anaweza akatumia kwa huyu hivi na kwa yule hivi. Kwa hiyo ukimsikiliza mtu mwingine namna alivyompata mke wake, alafu nawe ukasema nataka majibu kama yule, maana yake unataka kumlimoti Mungu kwamba ulivyomjibu fulani nijibu na mimi.
Kumbe Mungu anamjibu mtu kulingana na mahusiano alionayo. Sema amina. Kitabu cha Isaya kile sura ya 38, hebu tuanze pale na mstari wa kwanza.
Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo. Changamka.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Aliugua, Ndiyo.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi
Isaya nabii mwana wa Amozi
akaenda kwa mfalme akamwambia,
akaenda kwa mfalme akafanyaje? Akamwambia. Huyu ni Isaya anaenda, twende.
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda.
Ishi hapo kwanza. Hezekia aliumwa kwa kipindi kirefu, na kilichokuwa kinamsumbua Hezekia ilikuwa ni kidonda, ndio kilichokuwa kinampa shida. Kwa hiyo alienda nacho kwa muda mrefu, ameugua, kimemtesa mpaka baadaye anakaribia kufa. Mungu akamtumia Isaya, nenda kwa Hezekia ukamwambie maneno haya. Kwa hiyo akaenda akamwambia Hezekia, ugonjwa unaoumwa Bwana amesema hautapona, ugonjwa huu utakufa. Sema amina. Unavyoumwa hautapona, utakufa. Kwa hiyo Hezekia aliposikia lile alijua Bwana amesema, si ndio? Akaingia kwenye maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi, Biblia inasema akalia sana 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 sana. Mungu hakutaka amwambie Hezekia moja kwa moja kwamba nimesikia kilio chako na mimi sasa nimekujibu, ila alienda tena akamwambia Isaya, nenda akamwambie Hezekia nimesikia. Kwa hiyo hapa kwa Hezekia alitumia mtu, alimtumia mtu, alienda kumwambia la kwanza, alafu akamrudishia jibu mara ya pili. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akatumia mtu wakati wewe unatatanika, nitaoa nani, nitaoa wapi na itakuwaje? Mungu anaweza akatumia mtu. Na mtu wa kwanza ambaye sisi huwa tunamtegemea kwamba Mungu anaweza akamtumia huwa anakuwa ni mchungaji anayekulea wewe, kwa sababu mchungaji anayekulea wewe yeye anajua maisha ulionayo toka mwanzo unavyookoka mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo mwanzoni mwa somo hili nilisema ni vizuri sana kushirikiana na mchungaji, kumsikiliza mchungaji, kuelewa kile ambacho mchungaji anakuelekeza. Hata kama kwenye kizazi hiki tunachoenda nacho, vijana leo hii sio wasikivu na mara nyingi hawapendi. Yaani mchungaji umwelekeze fanya hivi, anasema aniache nijifanyie mwenyewe, mbona kama ananiongoza fulani hivi. Lakini kumbe mchungaji anaweza kajua kabisa. Kuna siku moja kijana mmoja alihitaji kuchumbia. Mimi nikamwambia unamchumbia nani? Sasa mtu fulani. Nikamwambia wewe yule uwezi. Aliona nimemvunja moyo sana. Siwezi yule. Nikamwambia yule wewe uwezi. Jamani, mimi nilijua yule kijana hamwezi yule binti, na nilikuwa na sababu. Akakataa. Mimi nilipoongea vile hakunisikiliza, akaondoka, akaenda kwa mzee wa kanisa akajisemesha kama ananishtaki vile. Alafu yule mzee wangu wa kanisa alikuwa vizuri, akaja akaniambia, uliongea na mtu fulani? Nikamwambia eh. Sasa amekuja kwangu Na hivi nikamwambia huyu dogo hana akili. Kwa kuwa hana akili, mtoto akililia wembe ukimkata, nataka sauti. Mtoto akililia wembe ukimkata, inakuwa shauri yake, au hata mimi mzazi naumia. Basi na mimi nikasema ukimkata shauri yake. Nikamwambia katibu, kamwambia hivi, tuonane kesho. Umejibu maombi yake. Sema. Akaenda akaitwa. Baada ya kumwita nikamwambia, ndugu yangu, mimi sikuelewa, kumbe jana hukunielewa. Sasa kwa kuwa hukunielewa, mimi nimemwelewa mzee wa kanisa ulivyomwambia. Isiwe nongwa, isiwe shida, wala hata usipate tabu. Tulia, mchungaji wako nipo, alafu niko vizuri, tuko pamoja. Kesho namuita yule mdada, tukamwita yule mdada, mdada huyu anakuchumbia. Yule dada na yeye bila hata kusema na ngoja nikaomba, kajibu ndio. Yaani nikaona kumbe jamaa wanafanana. Sawa zingefanana. Huyu dada akasema we, ngoja niombe kwanza. Yule akasema ndio. Alivyosema ndio, sasa sisi tunasema hapana. Tukamchukua yule kijana tukakaa nao, wakaenda wakapima, tukaunganisha, tukaombea. Tukasubiria sasa siku ya kulipa mali. Tukaenda na mzee wa kanisa tena, nikamwambia mzee wa kanisa twende wote, mimi nisipoenda dogo atasema mchungaji amezila. Sasa mimi siwezi kuzila kwa sababu naelewa hii kitu, mimi nilishamwambia huyu huwezi. Mimi naelewa. Yule dada alikuwa anavaa nguo toka anavaa asubuhi, ikifika saa 6 anabadilisha, anavaa ya pili mpaka saa 9 au saa 10 anabadilisha, anavaa saa 10 hadi saa 12 anabadilisha, saa 1 anavaa nyingine ya kwa ajili ya kupika. Sasa wewe utaweza? Wewe ambaye unavaa suruali kutoka Jumatatu hadi Jumapili, yaani wewe kabisa tunaelewa hadi, yaani ukikatisha hivi tunajua lile koti ni la Joni. Tunaelewa kabisa ili koti aliyekatisha hapa atakuwa Joni. Kwa hiyo ukirudi tunaona wewe mwenyewe. Yaani mpaka tumekumaki. Nikasema wewe huwezi, akakataa, tukaunganisha. Baada ya kuunganisha wafunga vizuri, ndoa yao ikaenda vizuri, safi. Baada ya mwezi mmoja, yani kutoka tulivyoachana tumemsindikiza yule kijana, mimi hatukuonana tena mpaka ulisha mwezi mmoja. Yule kijana alikuwa ana huduma nzuri. Nisikilize wewe, kuna watu wana huduma nzuri makanisani hadi mchungaji anapenda. Kuna watu wakikaa kanisani hivi unasema, yani huyu mtu hata kama shetani anamvamia, tunasimama wote tunamtetea mpaka anatoka. Si ndio? Jamani, si ndio? Yule kijana alikuwa anahakikisha ikifika Jumamosi, yani Jumamosi kama Jumamosi, anakuja nyumbani kwa mchungaji. Atakwambia, baba, nahitaji nguo za kunyosha kama zipo. Atapiga pasi nguo zote, anapanga hapo. Yaani wewe tu chagua nguo, vaa, ondoka. Huyu kijana si mzuri? Mimi naelewa kabisa huyu kijana hii huduma yake alionayo, nikikosea hapa hii huduma itatawanyika na mtu atatawanyika wa kunipigia pasi nguo hata kuwepo. Juzi nilisema hivi, kama utakosea kuchagua mchumba, yaani mimi nakwambia hata kwaya hii, si umeona hapa wanangu wanavyofanya hivi, wanavyofanya hivi. Mimi nakwambia huwezi kufanya kama umetibuka ulikotoka. Yaani ulikotoka wamekutibua. Yaani utafika kanisani unakuta hadi miguu haisimami. Wakisema tusimame, wewe unaganda kwenye kiti.
Sio umeganda tu, shida ulizopata ulikotokea.
Amina, amina.
Ulikuwa unakaa kanisani kwa raha zako, meno yako nje, unatabasamu. Mimi nakwambia wewe angalie walioolewa wanapokujaga kanisani. Anaweza mkahubiri, nyi wengine mnacheka, yeye ameshika tu hivi. Usifikiri anaumwa. Mambo sio mambo, sema mambo sio mambo. Haleluya. Nyi wanaume mliomo humu mna wake, si mnaelewa kabisa ninavyoongea hivi? Yaani kuna siku unaweza kukuta kabisa hata kwenda kanisani moyo unagoma. Jamaa ametibua, yani unajua kuna kutibua kisima, kinatibuka kinaleta uzima. Sasa hiki kimetibuka kimeleta shida, kimetibuka kinaleta makwazo, kimetibuka yani hadi zile tenzi za rohoni zote zimevurugika. Yaani ulizokuwa unaibu unakuta zimepoteana zote. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri. Sasa nikakuta mwezi ule wote hajaja hata kunyosha nguo. Mwezi mzima hajaja. Nikabidi sasa nianze kunyosha mwenyewe. Na nguo kunyosha hatumpatii kila mtu. Kwa sababu unaona huu mstari. Huu mstari unauona. Ukimpatia mwingine utakuta uko. Utakapompatia mwingine watatu ataweka. Kwa hiyo ukisimama hivi una mistari mingapi?
Mitatu na kama
Kwa hiyo haiwezekani nabii sasa ninyoshe mwenyewe. Kumbe mimi kwenye kipengele hiki nilishapita. Nilikuwa tayari na kijana naye nyosha nguo. Sasa mwenzangu amepata inaitwa zima.
Moto. Inaitwa zima moto.
Zima moto sio gari la abiria, wewe nisikilize. Zima moto sio taxi. Kuna mwaka mmoja niliwahi simamisha zima moto Songea. Ukienda Songea kama unaenda Mbinga, kuna sehemu moja inaitwa Ruwiko pale, unapita pale mbele kuna jeshi. Sasa zimamoto ilikuwa inatokea kule, mimi nilikuwa natoka kwa mjomba, nikaikuta ile wale jamaa wakasema, kuna shida gani? Wamesimama wananiuliza kuna shida gani? Wanaposema shida gani, mimi nimeingia ndani. Sasa tuko mle ndani tunaenda, wananiuliza unaelewa tunakoenda? Sasa mimi naenda mjini. Hii sio gari ya kupanda daladala, hii sio daladala, nisikilize. Kuna watu wengine sio daladala wala sio taxi, ila ni zimamoto.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa yule kijana akakutana na zimamoto, ikafika ikamwambia hivi, sikiliza, hapa sitaki unyanyuke. Na ndio alivyoniambia yule, ameniambia sitaki unyanyuke, naona unaenda kwa mchungaji. Kwa hiyo ile siku alikuja saa 12 na anasema hivi nilivyokuja sijatokea nyumbani, kuna sehemu nilienda, maanake amefanya kuzunguka hadi amefika. Kwa hiyo anapofika ndio anakuja kuniambia, baba, ulichoniambia yule mimi siwezi, naomba nisamee sana. Ni kweli siku ile nilisema, ni kweli siku ile nilikuwa nimekuelewa vibaya, alafu moyoni mwangu niliona kama unipendi, lakini ulichokiongea ile siku na vitu vilivyonitokea ndani ya mwezi mmoja, yani vyote ulivyoongea vimeshafanyika. Kwa hiyo saa hizi hapa yule dada ni kweli mimi simuwezi, maana kila siku anaenda dukani kuangalia toleo jipya la nguo. Na hivi saa hizi ndio nauza kiwanja. Baba, kile kiwanja nilichonunua mimi ndio nauza. Nikamwambia mwanangu usiuze kiwanja. Nasema sasa nisipouza, yani anasema usiku, anasema asubuhi, hata kula hatutakula. Na tunapokula atakuwa anaongea hicho hicho. Mimi naona tu kile kiwanja niuze, alafu nimpe hela zote yeye mwenyewe aendelee kununua nguo. Kwa hiyo huyu alipokuwa anapewa majibu na mimi kama mtu, aliona yawezekana huyu mtu hayuko sahihi. Kwa hiyo jibu linaweza likapitia mchungaji wako akakuelekeza kitu cha kufanya, unatakiwa kumsikia. Sema amina. Lakini pia jibu linaweza likatokea kwa njia ya ndoto, kwamba Mungu akasababisha tu itokee ndoto kwako itakayoelekeza jambo hilo. Sasa wakati inapotokea ndoto, nini huwa tunafanya? Kuna vitu ambavyo inatakiwa uombe kwa kuthibitisha kwamba ile ndoto ni ndoto sawa au ilikuwa kwa sababu ya mawazo yako. Lazima uthibitishe, kwa sababu japo ulifikiri mara mbili mara tatu utaota. Au uliingia kwenye furaha fulani halafu kaishiriki furaha ile vizuri hadi nafsi yako ikawa imefarijika, unaweza ukaota ndoto. Sasa sio kila ndoto tunasema ndiyo. Walio wengi wamefika wakati kutokujua, na ndio maana kuna wengine wamefika mahali wameshindwa kuongozwa na Biblia, zinamuongoza ndoto zake. Sasa kabla ya ndoto kuiamini, huwa tunatakiwa tuingize kwenye maombi ili tuithibitishe hiki kitu ni sahihi. Sema amina. Sema amina nyingine. Inaweza likaja jibu kupitia dhamiri yako, yaani dhamiri tu, kwamba mtu huyu dhamiri yangu ya ndani inasema sawa. Dhamiri ni nini? Dhamiri ni kitu gani? Dhamiri ni nini? Niangalie hapo ulipo, unaongea humo ndani. Wangapi wanaongea? Asiyeongea ni aliyekufa tu, ndio huwa aongeake, lakini ni mzima, ana afya, yuko vizuri. Hata mgonjwa madamu hajakata roho lazima aongee, si ndio? Jamani, si ndio? Sasa dhamiri ni hiyo sauti inayoongea ndani. Hiyo sauti Mungu ameiweka kwa kazi maalumu, yaani umo ndani hivi. Sauti ya dhamiri ikisema huwa haihurumii. Mahali ambapo umekosea yenyewe huwa inasema hapo umekosea. So wakati fulani unakuta mpaka umejitukana, ah, jinga kabisa huyu hapa hapa. Wangapi wamewahi kujisema wenyewe jinga kabisa? Hebu inua mkono namna Manake pale ile ni dhamiri inakuambia nini unafanya, kwa nini unafanya hivyo, hapo umekosea. Yaani dhamiri hatusema hivi, ah, hata yeye amekosea. Sasa kama yule amekosea sio wewe. Dhamiri itakwambia hivyo, sio wewe, hapo umeharibu. Kwa hiyo dhamiri ya mtu aliyeokoka ndiyo ambayo Mungu anaitumia kusema na mtu huyu kwa kiwango chote. Linapohubiriwa neno la Mungu, sauti ya mle ndani ndio inayotegemewa iungane na ujumbe. Ujumbe unapoenda, ile sauti inakwambia, hey, umeona hapo? Umeona hapo? Ndio utakuta mtu mpaka anajibu kule, sema sema, yani anasema sema sema, maana yake kwanza mwenyewe limemunyuka, alafu likisha munyuka yeye ndio kwa kujifanya hivi sema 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 sema, ujue hapo limeingia kwanza ndani, likishaingia ndani alafu baadaye anaanza kusema sema sema. Haleluya! Kwa hiyo dhamiri hiyo ya ndani ina kazi kubwa ya kukuongoza wewe na kukuelekeza, kukuonyesha hapa ni sahihi, hapa sio sahihi. Dhamiri ikisema, mimi nataka nikushauri kijana wa kiume, dhamiri ikisema, hata kama yule dada hajaumbika sana, mchukue. Dhamiri madamu imesema. Lakini pia dhamiri ya wewe dada na yenyewe inaweza ikasema hivyo hivyo, Kwamba lakini huyu kijana, unajua walio wengi sasa hivi wanaenda na kama na fashion fulani hivi. Yaani anataka awe mke mzuri, awe sio amependeza hivi. Jamani, kule hakuna uwanja wa maonyesho kwamba tutakuwa tunaenda kufanya kazi ya kuonyesha wake zetu. Haipo hiyo. Wewe unataka awe mrefu, kwani walikuambia kule kuna kwenda kuchukua vitu kule juu kwamba na mahali hata nyosha tu mkono hivi? Ah, wewe kafupi haka. Sasa dhamiri ndio inakuambia kale kafupi kako vizuri, alafu akana tatizo na siri ya Mungu anaweza kukuambia kale kafupi kale siri yake pale ni katii, kana adabu, kana heshima. Wewe unataka sasa, hata tukisimama hivi tulingane lingane hivi. Mimi nataka nikwambie huko kulingana huko ni siku 90. Zikipita siku 90 mimi nakwambia hutaona mnalingana, ila utaona huyu jamaa mimi simuelewi kwanza. Sema amina.
Amina.
Jamani, amina tena. Kwa hiyo dhamiri yako inaweza ikasema ndio John anakuchumbia, alafu John mwenyewe ukimwangalia, yani ukimthaminisha na wewe ni kama mlingani, alafu ni kama wewe uko vizuri zaidi kuliko nani? Kuliko John. Lakini bwana wewe, mtu mwenye kama mimi nilikuwa nataka mtanashati kama.